Mambo ya Mungu yatazame vizuri, ule upande unasubiri Mungu ya kwamba atatokezea huko, inaweza kuwa ni akili zako, Mungu hayuko huko. Kumwelewa Mungu si rahisi, lakini ni rahisi ikiwa utazingatia mambo haya, sauti zinazoongea nawe katika roho na ndoto zako, utaelewa ni nini Mungu anaongea juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema huu ni ujumbe kwa sababu kama umeregeleana. Nimejaribu kuzuia, lakini Mungu akaongea na wengine, maana aliongea na mimi mara tatu ya kwamba kuna watu hapa mnapitia shida kwa sababu Mungu anawaita mtumikie, sijui kwa huduma gani. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivi ninavyoongea wanajijua vizuri, maana hata ndoto zako zinakuonyesha Mungu anakuita upande fulani. Ile hitaji ulionalo Mungu anataka umtumikie na alitende rahisi tu, rahisi tu. Wang'ang'ana bure, lakini ni rahisi tu kutendewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapoteza mambo yako ya maana ukiwa unamkatalia kumtumikia Mungu. Nilipoteza kesi ya 3.2 million na wenzangu wangapi, watano, tulikuwa tunadai hiyo pesa kwa kampuni moja, na hiyo kesi ilienda ikafanywa rahisi tu kwa afisa wa leba. Alipoenda pale, tulipoenda kushtaki na akaweza kutuambia nyinyi kwanza mna haki ya kulipwa, maana tulifanya miaka bila kuajiriwa. Baba, mimi nahubiri, sipeani nafasi ya mtu kuongea. Tukapoteza hiyo, tukaelezewa ya kwamba tuna haki ya kulipwa. Kaandikiwa barua ya malalamishi ambayo imeandikwa kisheria, na tukaambiwa hii barua nendeni nayo ukiweke hapo kwa geti iende ndani. Na kabla twende hapo kwa afisa wa leba, tulikuwa na wakili. Wakili alisema ile barua ukiandikiwa vile, ukipewa kabla ikauke ile gamu, ifungue, toe nje, alafu mkaipige photocopy. Kila kitu kikifanywa pale, piga photocopy mlete hapo. Hiyo ilikuwa ni madhumuni ya kwamba iwapo kampuni itakataa, wakili anapeleka kampuni kotini. Na tukafanya vile vile vizuri tu. Tukaenda tukaweka barua, kampuni ikashtuka, wakaenda kule kwa leba Kilifi. Nasi tukawa hapo tukapambana na wao, lakini sisi tulikuwa hatuongei, imeandikwa pale kwa ile barua. Sasa ni afisa wa leba anauliza kampuni. Kampuni nao kwa sababu hata walishtuka, maana ni mara ya kwanza kushtakiwa, wakawa hawana usemi. Sasa ikabidi wakaambiwa itabidi hawa watu kuwalipe hii kesi iliambiwa hii ni redundancy, umefukuza mtu kwa uwezo wako, wafukuza asiyejiweza. Kwa hivyo unastahili umulipe hii miaka amefanya hapa, miaka 8, kisheria anahesabiwa kama permanent. Kwa hivyo utamlipa house allowance ya miaka 8, utamlipa na nusu ya mshahara kila mwezi mpaka miaka 8, kila mmoja ndio zikaja 3,200,000. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaambiwa usipolipa, mimi sikanyagi kwa kampuni na siruhusiwi kisheria, lakini usipolipa hii pesa by Tuesday nitakuletea barua nikupeleke kotini tufunge kampuni. Akaambiwa na afisa wa leba, na akaondoka yule chari pale na yule Muhindi. Walipoondoka sisi tukabaki na yule afisa wa leba pale. Akawa amenitunuku tu, akanambia, kijana, unakaa ni kama Mkristo. Nikamwambia eh. Akanambia pia mimi nimeokoka, nitahakikisha mmelipwa hii kesi. Bwana Yesu asifiwe. Alisukuma kampuni. Ilipofika hiyo Tuesday, kampuni wakatoa pesa 18,000 kila mmoja. Wakaenda pale wakatuita pale kutubembeleza ili tukubali. Sisi tukasema hatutakubali, tunachukua hizi chini ya maandishi, tuandikiane kwamba hizi mmetoa, tuna minus kwenye kile tunawadai ile kiwango, alafu zingine tunawadai usai, afisa wa leba aweke muhuri pia naye asaini, na sisi pia tusaini. Ikabidi wakakubali, maana walitishiwa na yule leba ofisa, wakaambiwa msipokubali haya, hizi pesa urudi nazo, mimi mwenyewe nawapeleka kotini.
Na sasa afisa wa leba akikupeleka kotini, yeye hata hakuna mambo na kesi, yeye anaandika barua, hii kampuni kwa kinyume na sheria, na ikienda pale direct ni kampuni kupewa koti oda ya kufungwa. Kabidi hawana otherwise. Tukaandikishana tukarudi. Sasa wakaanza kuwa jeuri huku na huku, huku na huku, mpaka mwisho hatukuweza kulipwa. Tukafata wakili, wakili akapeleka kampuni kotini. Wakati kesi imeanza, Mungu akaanza kujitokeza kwangu na kuniita kwamba nimtumikie. Nami tangu sielewi mpaka mwisho nikaelewa hii kitu naiona kwa ndoto si ya kawaida. Zile vitu nahisi ndani yangu si za kawaida. Tangu ndotoni mpaka kama anatembea nasikia. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ikafikia mahali nika realize ya kwamba haya maono si ya kawaida, kama vile Musa ambavyo aliona kitu ambacho si cha kawaida na akasema hapana, nitageuka nione maono haya. Ule moto nauona pale, lakini sioni kile kichaka kikiteketea. Ili jambo si la kawaida, ngoja nigeuke. Alipogeuka tu Mungu akaongea na yeye. Sasa nilipokuwa naona hili jambo si la kawaida, kila nikilala mpaka nikitembea mpaka nakosa amani, nikaanza kumgeukia Mungu, nikamwambia Mungu, ninakuomba unifaulishe ile kesi, alafu ukishanifaulisha ile kesi, zile pesa tena kununua uwanja, nijenge kanisa hapo, ninunue na vyombo, nianze nikiwa niko vizuri. Siona ni maombi yangu, na nilifunga nikiomba. Ilikuwa kesi ikiwekwa ikikaribia siku, nafunga siku 5 6 kavu. Nakumbuka nishawahi letewa mattress na mama yenu Martha Chachigule. Maana nilikuwa nimejificha hapo bila hata mattress. Nilianza kitambo kwenda bila mattress. Najua wewe unaenda kwa maombi na gunia, mkeka, mattress, najua unaenda nayo, si ndio? Asifiwe Yesu. Mimi nilikuwa naenda hivyo hivyo ulivyo. Eda niketi ama nisimame, vile vile itakesha vile vile. Nikiamka asubuhi nikienda kotini hiyo siku ya koti. Hiyo kesi ilitupiliwa mbali mara ya kwanza. Na nimetoka kwa maombi siku 6 kavu. Alafu kesi imetupiliwa mbali. Kama ndio wewe ungefanyaje? Si unagomea Mungu mara hiyo? Iliniumiza moyo, ilinitatiza kiimani sana. Bwana Yesu asifiwe. Ilinitatiza kiimani, kajawa na hasira za kibinadamu mpaka nikawa nalala bila kuomba. Bwana asifiwe. Si hata kuna mtu ashailala bila kuomba hapa, maana amekasirika. Uko hapa hapa. Asifiwe Yesu. Umenuna mpaka unalala bila kuomba. Wale wengine hata wabishi wanakuja wanakuminya kwa ndoto tayari. Asifiwe Yesu. Ilinitatiza kwa muda. Tena baadaye narudi pale pale. Mungu, rehema na neema zikwako. Namuomba Mungu bado ikiwa imekaribia. Maana wakili ilikuwa ikitupiliwa mbali, wakili anaenda anairegesha tena pale. Naandika barua kujieleza kwamba hakufika. Maana ilikuwa inatupiliwa mbali kama hakufika. Sasa anapewa siku 7 aeleze. Akieleza tu kwamba hakuweza kufika kwa sababu ya hii na hii, ile sababu inaangaliwa, alafu anapewa tena. Sasa naye kwa sababu ni wakili alikuwa na kesi nyingi, alikuwa anajieleza, nimekuwa kwa kesi fulani koti namba fulani, mimi ndio nilikuwa nasimamia hiyo kesi. Sasa masaa ikawa imelingana na sikuweza kufika huko. Sasa ikawa inawekwa siku nyingine, ikikaribia nafunga siku 3 kavu, nikafungua. Nilipoenda pale wakili hakuja tena. Ilienda hivyo mpaka mara 3. Mara ya 4 ilibidi jaji anauliza, hii kesi wakili hayuko, nani mwenye hapa? Ilibidi niliinuka nikaongea kwa sababu mimi, maana jina langu ndio liko mbele hapa kwenye wale wenzangu watano, maana mimi ndio ninajuana na wakili na mimi ndio ninajua afisa wa leba kule. Sasa jina liko hapo mbele langu, nikainuka. Sijawahi ongea kotini, hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuongea kotini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikauliza wakili wake uko wapi? Sina jibu. Nikamwambia tumepesa kuongea na yeye kwamba anakuja. Nikafikiria naongea vizuri, kumbe ndio najitongea hapo. Kauliza umepesa kuongea na yeye ulipokuwa unakuja? Nikasema tambua sasa naonekana huyu kutokuja kwake anajua nini anafanya. Hii kesi kuanzia sasa hakuna kesi. Asifiwe Yesu.
Kesi ikikaribia nafunga na kuomba na haviwi, lakini kilala ndoto Mungu yaniita. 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 Na mimi nang'ang'ana kuombea kesi. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna mtu kwa hivyo hapa? Ndoto zako zinakueleza kitu ufanye na wewe unang'ang'ana na maombi kuombea jambo fulani huko. Si kuna mtu enda opposite namna hiyo hapa? Hebu muangalie mwenzako. Unaomba, Bwana yeye nibariki. Mungu anakuambia fanya hivi. Wewe Bwana yeye nibariki. Na umechacha. Bwana yeye nibariki. Naona Bwana unisikii mimi wewe. Umechacha, Mungu anakuambia fanya hivi. Nami nilikuwa hivyo hivyo. Kesi ikatupwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wito ndo ukachacha mpaka ikafikia mahali nasikia nguvu zingine si za kawaida. Wengine wakasema ni mchemko huo. Nikasema hakika nitaenda hata kama ni chini ya mti, nitaenda kuanza huduma hapa. Maana mambo yangu yalikuwa yanaharibika siku baada ya siku, yanaharibika. Mpendwa, kama kuna huduma Mungu anakuita, fuata Mungu. Asifiwe Yesu. Fuata Mungu. Kile unakiangalia na macho hivi na unakiomba na hakiji. Laiti ungejua siri ni kufuata Mungu, kingeletwa usingekifuata wewe. Kingeletwa tu. Asifiwe Yesu. Nimekupa hiyo ujumbe. Waitwa itika, watumwa enda ukafanye kile unatumwa. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie Mungu amekosa mtu wa kumtuma akakufuata wewe. Hakukosea. Hakutumi wewe kimakosa. Nguvu za Mungu hazivikwi mtu kimakosa. Zinavikwa mtu kwa wakati wake na mtu anayefaa. Bwana Yesu asifiwe. Hazivikwi mtu kwa sura nzuri, hata yani Mungu hafanyi mistake kumpa mtu neema. Hapana. Mbingu huona toka mbali. Ndio maana Samuel akamwambia Yese ya kwamba Bwana hutazama moyo, haangalii sura. Umeniletea mafia mafia hapa, lakini pembe imekataa kutoa mafuta. Na kusubiri huyo anayekuja. Sitaketi mpaka afike, hata kama ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie utimize ujumbe huu. Ibada ya wiki ijayo atakayeweza kutuongoza ibada ni Mama Nelly Matandi. Piga Yesu makofi. Atakayetupatia neno la asubuhi ni Mzee Emmanuel. Piga Yesu makofi. Atakayetupatia matangazo ni Mama Catherine. Asifiwe Yesu. Amepasukwa na roho, atatamani. Alikuwa anataka kuchukua mtoto akamwachilia. Ama utahepa kama yule mwenzako. Si nilisema hapa tuwafunza huduma mkasema amen. Kumbe wengine mlikuwa mnasema lakini ukitajwa. Aya, unasemaje mamia? Piga Yesu makofi. Amen. Yule mwingine amepeana salamu. Ama ameamka asubuhi roho ikadunda tu tu. Ameenda kazini. Oh. Najua ni jasiri lakini Bwana Yesu asifiwe. Tangazo lingine ni kwa ajili ya vijana. Tangia tuweke ibada ya vijana mpaka sasa nadhani kuna miezi miwili imeisha hivi. Na nilikuwa nimesema nitarejelea ibada hii mara kwa mara. Na nashukuru Mungu kwa sababu ile ibada tumefanya ya vijana, Mungu ni mwaminifu, amezidi kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa kuwatangazia vijana ya kwamba tairejelea ibada hii. Kama uko na mahali andika tarehe 6 mwezi wa 7. Hizi ibada zitafuatana. Nafikiri nilitangaza tarehe 13 ya mwezi wa 7 kutakuwa na ibada ya kuvunja mipaka na kufunguliwa mipaka. Na kwa hivyo hiyo itakuwa tarehe 13. Sasa itaanza ya vijana tarehe 6 alafu ndio iende hiyo wiki hiyo. Kwa hivyo hizo ni wiki mbili ambazo itakuwa na ibada Za vita zaidi. Kwa hivyo vijana mtaandika hapo, na pia hiyo yenu itakuwa kama ile ya kuvunjua mipaka, ni kwa ajili ya hayo maombi na huduma ya ukamilisho wa vijana. Bwana akujalie kupata mwenza wako. Asifiwe Yesu. Neema ni kidogo, wala wamesema neema, si Bwana awajalie nyinyi tu. Naona vijana hawana haja naye, si vijana hamna haja naye, si ndio? Mko salama, si ndio? Hamna haja na wenza, si ndio? Eh? Vijana ni wangapi? Hebu nyosheni mikono. Vijana ni wangapi? Nyosheni mikono. Namaanisha mwenye haja aingia kwa ndoa. Nyosheni tu mikono. Mbona mnaona haya? Yesu alisema ukinionea haya mbele za nani, nami nitakuonea haya. Ikiwa bado usiogope kunyosha mkono. Ni wangapi vijana? Bwana Yesu asifiwe. Haya, sikizeni. Mnajua kwamba anawaombea, si ndio? Ibada tunaiweka ni ibada kwa ajili ya ufikisho malengo yako. Hii ni dhahiri ya kwamba umebebwa kiroho. Na ibada hii huwa inafanyika ukombozi kwa kile kimekuzuia usifike kule kwenye unafiki. Na kwa sababu unaombewa na nyinyi vijana katika kanisa hili, simjaribu kuwa na umoja. Si vijana wana nguvu zaidi. Asifiwe Yesu. Pia nanyi mjaribu kuwa na umoja hivi kidogo, mkutane angalau. Mkisema tunakutana, mnakutana, mnapanga mambo. Wajua mama wanakutana. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa si wote nao pia wana mambo yao nao. Haya, kabla nifike huko, ngoja tuende kwa vijana. Angalau huo unaweza mkakutana kama vijana, kiongozi wako akujue nawe ujue mwenzako, mjuane kama kundi. Tumetangaziwa hapa, si tangazo lakini kujulishwa. Secretary amesema leo ni Father's Day. Asifiwe Yesu. Sijatangaza wala mimi hata sijui kama ilikuwa ni Father's Day. Sina habari kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sina habari. Yale yaliyo hapa ni mengine tofauti kabisa na hizo sherehe sherehe hata sijui. Vita hizi za wachawi wote napanga sherehe. Utakuja pigwa hapo kwenye sherehe hapo hapo. Ule chakula tumbo ibadilike hapo hapo. Asifiwe Yesu. So na tuna huo kali hapa. Alafu tangaza sherehe hapa. Kama tuko hapa tu wanatembea kwa milango kule kule, alafu pange sherehe hapa. Wazafikiria unakula nyama kumbe unakula mazinga huko. Maana watabadilisha hapo hapo. Yaani hapa tulipo hapo hapa hapa. Asifiwe Yesu. Najua nikisema hivyo wanashtuka. Asifiwe Yesu. Sasa sijatangaza hilo kwa sababu ya kwamba vile mama yenu vile amesema. Tayari nashukuru Mungu. Ingawa sina habari, nimejulia hapa. Lakini kama tungekuwa na habari, si pia umoja ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamekuja kule kwa nyumba kuweka vitu zao pale ni vijana, kumbe si wa mama, ni vijana. Sasa nanyi vijana si muungane? Asifiwe Yesu. Angalau muungane, muweze kuwa na umoja katika mambo mbalimbali. Mkutane, ujue kijana fulani, kijana fulani ni huyu, huyu na huyu. Unajuana na mwenza, kwa sababu tunaomba hapa upate mwenza. Ukipata mwenza si utamleta hapa? Ama kuna mahali utapeleka? Vijana, Bwana asifiwe. Maana nisasema hivyo kumbe ikawa uko hapo nasema mimi akija. Hiyo ndio ni goodbye, tushamalizana na Mungu. Haya, pengine akija utamleta hapa. Wasimamizi watakuwa wazee ama ni vijana? Si ni vijana? So waanze kufanya urafiki na mwenzako kwa upendo wa Yesu Kristo, ndio kesho kumwambia utakuwa mezi basi wewe. Aseme ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Waanze kujuana na mwenzako hapo. Ukimleta yule ndugu hapo, tutakuja hapa tumtambulishe hapa vizuri. Sijui utapanga sherehe wewe vita hivi.
Asifiwe Yesu. Tuna mitihani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutaiombea sherehe alafu tukule sherehe vizuri. Kwa hivyo jaribu kujuana na mwenzako, angalau itakuwa ni jambo zuri. Bwana Yesu asifiwe. Lingine ni kwa ajili ya mradi wetu wa kanisa. Nilikuwa nina wazo ya kwamba sasa tumefikia nusu mwaka, na ikawa napendekeza kwamba vile tumeenda miezi 6 yote hii, ingekuwa ni vizuri zaidi tukuje tuweze kuangalia, tuweke kama kwa mchango kwamba tushamaliza nusu mwaka. Sasa tuna boost kile kilicho pale. Nafikiri nilitangaza hili tangazo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna boost kile kilicho pale, alafu mwenye alikuwa hajaanza naye anakuja anaanza. Wewe usiye na kazi lisikutatize hilo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua kila kitu vizuri tu, lakini sisi tunakuja tuna boost pale, yaani tupange Jumapili moja huu mwezi wa 6 na tuitangaze hapa. Nitaitangaza, lakini natangaza hivi kwa umoja, kwa makubaliano ya umoja, iwapo nitapata kibali kwenu, tuweze kupanga kama ni mwisho wa mwezi huu, mwanzo mwanzo wa mwezi wa 7, ama tutafute siku yoyote ya Jumapili ya kwamba tuweze kuja kufanya kama mchango. Bwana Yesu asifiwe. Na tuweze kujua ni ngapi ziko pale kwa account, alafu tufanye mchango tubusti pale, alafu twende tena mpaka Disemba. Hilo linakubalika? Bwana Yesu asifiwe. Kama tumegharamika kufikia mahali tumefikia, na mimi Mungu hata kule kwenye tunaweza kwenda hatuwezi shindwa kugharamika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha tutapanga, alafu tutakuja tangaza hiyo tarehe. Kwa hivyo nazidi kuhimiza kwamba tujitolee kumtumikia Mungu na kununulia Mungu mahali pa kudumu. Haumkopeshi Mungu, unamtendea Mungu na yeye mwenyewe atakustarehesha. Najua walokole wengi wakiambiwa mambo haya, hata kama alikuwa ana furaha atanyamaza furaha mara hiyo hiyo. Kama alikuwa anacheka atakunja uso. Ingawa si wote. Jipigie makofi maana wewe hauko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna aina fulani walokole wakipangiwa siku ya mchango, safari zinaanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ungejua siri ya kubarikiwa ni kutoa. Na kuna watu hawajaokoka lakini wakitangazwa mambo na kumnunulia Mungu plot huwa wanatoa hivyo hivyo. Na hajaokoka anasema nyumba ya Mungu wacha niijenge. Wacha niijenge. Kwa hivyo wacha tujitolee zaidi. Bado bado kumaliza hofu. Usiseme naenda mpaka Disemba tazitoa kwa pamoja. Zile sherehe za Krismasi utaziona nyingi hizo pesa hata kama ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Heri uanze pole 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 umalize, na Mungu azidi kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nilitangaza majina ya watu wengine ambao nilisema wabaki wakati ule, na nikawa nasema hayajaweza kufikia. Nilikuwa nije niongeze na tena nitakuja kuzidi kuongeza zaidi. Kwa hivyo secretary tulisema kaa ule mwingine utakuwa lini? Ili ninaposoma majina haya ambayo nimeongeza hapa na mengine ambayo nitakuja yaongeza waweze kujua. Mwisho wa ile tarehe ya mwisho yenye tulisema tarehe 3 mwezi wa 8. Oh. Sasa itabidi tuweke tarehe ya kukutana kabla ya mwezi wa 8 nyumbani. Kwa hivyo niliongeza majina haya, niliongeza Neema Kaingu. Neema Kaingu yuko? Amen. Evelyn Kai yuko? Amen. Catherine yuko? Amen. Na mama tatu ameenda kazini. Haya, wamebaki Wa nne takuja niongeze hiyo nafasi. Kwa hivyo tutakuja kuwa na mkao hapo, mkutano, yes, na tutapanga hiyo tarehe mwezi wa 7, hasa tarehe kama 20 na hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niweze kwenda kwenye neno la Mungu, nitafundisha maneno tu matatu na Mungu ataweza kutubariki. Nashukuru Mungu kwa ajili ya zile shuhuda na miujiza ambazo anazifanya hapa, hizo ni nzuri, na nashukuru Mungu kwa sababu ya breakthrough hiyo ya miujiza, si kwa ajili ya jambo lolote ile wala uwezo wote ule, bali ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuweza kutupenda mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema. Ni furaha ya moyo wangu unapoona umetendewa. Ni furaha ya moyo wangu unapoona unashinda vita. Ni furaha ya moyo wangu unapoona unakwepeshwa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Nami huwa naomba ya kwamba hata kama kuna siri zilifichwa kwenu zifichuliwe kwa madhabahu hii. Na namshukuru Mungu kwa sababu zinafichuliwa siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi yanaongelewa hapa ambayo hata wewe hujui. Umekumbana na mapito lakini haukujua nini kimekuwa kikutatiza. Lakini kwa nguvu za madhabahu zinafichua kile ambacho kinatatiza kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo Mungu anadhihirishia sote, mimi na wewe, ili ya kwamba tumpende zaidi na tujitolee kumtumikia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende kwenye neno la Mungu, tuamini Mungu kwa ajili ya neno. Asante Mwenyezi Mungu, unaishi na kutawala. Ninakuinua, ninakubariki. Wewe uhai na unaishi milele kwa uwezo wa nguvu zako. Ndiposa Mfalme ukasema mwanadamu hataishi kwa mkate, bali ataishi kwa neno lako. Neno lako ni nguvu na ni pumzi iliyo hai, na tupa ushindi katika roho. Tunaenda katika neno lako, tufunze wakati na majira haya. Litumie Mwenyezi Mungu, tawala na kutakasa mahali hapa kwa damu yako. Neno hili lipate kibali kwetu kwa ajili ya wema wako. Litimize ulilopanga kwa utukufu wako, Mfalme wa wafalme. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Tanipatia dakika kidogo, taweza kuongea nao. Sasa ni saa 7:30. Nafikiri ningekuwa si ile kibarua tu tumepita hapa, ukombozi wa Mungu mwenyewe kutenda, ingekuwa sahihi tukishafika mahali katika ibada hii. Lakini yote tunakubaliana nayo kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye hujidhihirisha mahali hapa. Na pia kabla ya kumaliza, nikishamaliza kulileta neno la Mungu, watendakazi wote wao, nimesema hakuna mwenye nilimchagua, namaanisha nitasesa. Wenye Mungu amekuchagua na kukupa hiyo neema ya kuwa nitasesa, mpaka ikifika wakati wa kuombea kanisa, wewe huoni mzigo, unaombea kanisa bila hata kupanga na mtu. Mungu alipatia macho ya rohoni kuona vitu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona vita ni vingi sana na ni vikubwa, peke yenu hamtaziweza, lakini si Mungu ndiye aliyeniita. Nimekuja na anointing, niwapake anointing hapa mpate nguvu. Bwana Yesu asifiwe, ili tuweze kuenenda pamoja na msiwezwe kwa maisha yenu, hata kwa anga yako yote ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitawaita kwa wakati tunapofika, nitawaita alafu nitakuja mahali hapa. Nataka niongee kuhusu maneno matatu. Maneno matatu tu. Maneno matatu. Nataka niongee kuhusu haki, bahati na neema. Mambo matatu: haki, bahati na neema. Nataka nifundishe haya. Nafundisha kama Jumapili tu, lakini hii ni kwa muda mfupi tu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza tunaona kwamba tukizungumzia kuhusu hii haki, nimesema ni maneno ni matatu. Nikiongea kuhusu hii haki, jambo la kwanza, haki huisha.
Hiyo ni kitu ambayo tuweze kuitambua. Haki huisha, lakini neema haishi. Hufanya kubadilika, lakini haishi. Bwana Yesu asifiwe. Na haki ni mpaka ifanye kuamuliwa. Haki mpaka ifanye kuamuliwa na watu ama Mungu. Itazamwe pande huu na pande huu, alafu utazamwe na wewe. Sasa hapo ikiwa hauna dosari yoyote, inaamuliwa ya kwamba unastahili kupewa ushindi. Haki. Kesi zikipelekwa kotini zinachunguzwa na zinaongelewa, ushahidi na ushahidi, wote ni kutafuta haki. Bwana Yesu asifiwe. Na haki hutafutwa, haikufati, ni itafute. Bwana Yesu asifiwe. Na haki kupitia kwa Mungu wetu sisi, haki kupitia kwa Mungu wetu sisi inatujilia ama tunapewa kupitia kuchukua hatua ya kuamua kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Tunapochukua hatua ya kuamua kuamini, sasa ndipo nasi tunapewa haki. Asifiwe Yesu. Unapoamua kuamua kufanya nini? Kuamini ama kulitenda neno kwako. Sasa utakapolitenda neno inahesabiwa haki kwa sababu umelitenda neno. Sasa inaamuliwa kwa sababu gani? Ama kwa mfano, Mungu alisema kwamba nijaribuni muone kama sitawafungulia milango ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu, yani unatenda, alafu naye anakuhesabia haki, anakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia hiyo haki kwenye kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi mlango wa 4, Warumi mlango wa 4 mstari wa kuanzia 18 na kuendelea. Maandiko yanasema hivi: naye aliamini kwa kutarajia asiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, ikiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtumikia Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa haki. Takatuchea. Tunaona kwamba Ibrahimu alipokuwa ametazama na kufikiri hali fulani ambazo zimekwisha kufa na miaka imeenda, amesubiri kwa muda apate muujiza, hajapata. Na alipoona hali hizi za kufa kwa mwili ambazo zinaleta ishara ya kwamba hauwezi kupata mtoto, hizi hali zimekufa, hakuna tena, akafikiri hiyo hali ikamtatiza imani. Na maandiko yanasema Ibrahimu hakuwa dhaifu wa imani, lakini kwa sababu alifikiri hizo hali za kimaumbile ya kiungu zimekwisha kufa, akajua hakika siwezi pata mtoto hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipozitazama ahadi za Mungu akaanza kutiwa nguvu katika imani, akachukua hatua ya kuamini, na alipoamini tu, maandiko yanasema kwamba ikahesabiwa haki kwake. Asifiwe Yesu. Sasa hatua hii ya haki kwa Wakristo Mtu yote anapochukua hatua ya kuamini, Mungu anatupatia haki. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ikahesabiwa haki kwake. Kwa sababu gani? Aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo hayawezi kutarajiwa ni magumu, na kama nilivyotangulia, hali zilizokuwa zimekufa, akipiga darubini kwamba kweli mwanadamu wa kawaida hali miaka fulani ikifika hawezi pata mtoto tena, lakini alipofikiria hivyo akakumbuka ahadi za Mungu, akatiwa nguvu, akaamua kuamini. Na alipoamua kuamini, maandiko yanasema hapo ndipo sasa akahesabiwa haki. Asifiwe Yesu. Haki kwa Mkristo inakuja wakati mtu anapochukua hatua ya kuanza kuamini. Yeyote yule anayelitenda neno la Mungu lazima ahesabiwe haki. Bwana Yesu asifiwe. Aliyempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake alihesabiwa haki kwa mambo mengi zaidi ambayo pengine sitaweza kuyataja, lakini nitataja baada moja baada ya lingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwako wewe na mimi ambaye tunampokea Yesu Kristo na tunapitia kipindi kigumu na tunaamini Yesu Kristo, tuna haki tufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni haki, kwa sababu Ibrahimu alipoamini ilihesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kwa Mkristo anapoamini anahesabiwa haki, lakini asipoamini hawezi kuhesabiwa haki kwa sababu utakuwa na shaka. Sasa haki ya kupata kile unachokihitaji ni mpaka uchukue hatua ya kufanya nini? Ya kuamini. Kuamini ni jambo dogo sana, lakini utatiza mtu. Lilimtatiza Ibrahimu wakati ana imani, alafu na changamoto zimeinuka. Hapo ndipo unaona neno dogo kuamini hushinda watu wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Juzi Jumapili nilihubiri hapa, nikasema kwamba hapa nakumbuka vile nilivyoongea hapa, maana hapa tuko kwa theory hapa, lakini mkienda kule nyumbani na mtaani kule ndio mko kwa field kule, yale mnakumbana nayo, wengine mnaanguka rahisi, na ujumbe jibu umeipata kwenye neno la Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka nilichoongea juzi Jumapili? Ule ujumbe nilioongea juzi Jumapili. Nani ana mwingine ashaanza kulala? Mguse mwambie endelea kulala. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndio Wakristo huanguka, kwa sababu unakuja kanisani unapewa neno. Neno linakupatia funguo wewe ukafanye kule, ama linakupatia ushindi kwenye mtihani fulani unapitia kwa maisha yako. Lakini mwovu anakupatia bumbuaza, unasahau. Alafu ukienda ukipambana na jaribu, imani yako inaanza kupotea mara hiyo hiyo na jibu umelipewa. Ushaiona mtu ana mavuli na kuonyesha mvua na ameukunja na anatembea hivi? Ushaiona? Bwana Yesu asifiwe. Ana mavuli na kuonyesha mvua na anaukunja na anatembea. Wewe anastahili achukuliwe video yako kwa TikTok. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo Mkristo anapewa neno, lakini atakavyoweza kuanguka kwenye mtihani utashangaa, rahisi tu na neno ako nalo. Asifiwe Yesu. Ni jambo dogo kuamini, lakini wakati challenges zikiinuka kwa mtu linakuwa kubwa. Mtu anaanza kusema unaonaje hizi hali? Huyu Ibrahimu naye alifikia hapo, akasema haya, tumbo nimeweza kufa na naona miaka yangu hii hakuna chochote tena. Roho yake ikafadhaika. Bwana Yesu asifiwe. Na juzi Jumapili nikaweza kuongea hapa neno tu rahisi tu, rahisi tu, pointi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wengine washaenda kutikiswa na majaribu na hilo neno liko juu yako nakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo naona kuamini tu peke yake kwa mtu wa Mungu anahesabiwa haki. Na kuamini huku tunakuona kwamba ilikuwa ni kuamini wakati wa taabu, maana tumesoma na kwamba alifikiri hali ya kufa kwa tumbo, alikuwa kwenye mazingira ya kufikiri hizi hali vile zilivyo. Asifiwe Yesu. Alikuwa kwenye mazingira tata ya changamoto ambayo anazipitia, akiwa akifikiria kwake na kwa mke wake. Hapo kwenye changamoto, alafu na kuamini ndio uhesabiwe haki.
Mbingu ndivyo ilivyo. Mbingu ni high court. Wakati wa challenges unazipitia, mbingu inakutazama. Ikiwa utaamini kwenye taabu, mbingu inakuhesabia haki. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaona kwa rahisi tu, ni kwenye taabu useme bado Yesu ni mwokozi wa maisha yako. Ndiposa juzi nikamwambia kuwa na uhakika na Mungu wako. Ukiwa na uhakika na Mungu wako, utakuwa unajua ni nini unachokifanya na unajua ni wapi unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Ayubu katika challenges ile alisema kwamba ninaamini Kristo kwamba yu hai, nilivyo navyo ambavyo vimepotezwa na adui nilizipata duniani sikuja nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu amrejeshe Ayubu mali zake maradufu, Ayubu alikuwa amesimama katika msimamo wa kuamini Kristo kwenye challenges. Sasa Mungu anahesabu haki. Asifiwe Yesu. Kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 24. Maandiko yanasema hivi: yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake tumeponywa. Kwa Mkristo ni haki kufunguliwa, kwa sababu iliandikwa ya kwamba Yesu mwenyewe alipigwa kwa msalaba na kufa, na alifanya vile ili ya kwamba tuwe hai katika yeye na tuwe wafu katika dhambi. Na ikaandikwa kwamba kwa kupiga kwake tumeponywa. Hii ya Yesu Kristo ilihesabiwa haki, na kwa sababu ilihesabiwa haki, tuna haki kuponywa, tuna haki kufunguliwa mambo yetu, tuna haki kupewa baraka za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha hii neno haki ili uelewe, maana kuna wengine huenda kwa maombi lakini akakosa kuelewa anaomba nini. Una haki ya kuomba kile kitu ambacho unachokitaka, lakini katika hali ya maombezi unayoomba unaweza ukafikiria unaomba, kumbe unanungunika, kumbe unalalamika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata kweli? Kuna mtu anafikiria nimetoka kuomba, lakini kumbe ametoka kulalamika. Lakini nasema hivi, tuna haki kuponywa. Haki hutafutwa, na kwa sababu tuna haki kuponywa, tunastahili tutafute nini? Ponyaji. Namba 2, bahati. Bahati. Nataka msikize makini hapa. Bahati, jambo la kwanza ni kama nyota, haifuati mtu, huangukia mtu. Ndio maana kuna msemo wanasema huwa unaweza kuambiwa mtu, kwa mfano mtu amepata mzungu, watu husemaje? Ameangukia bahati. Bwana Yesu asifiwe. Bahati ni kama nyota, haifuati mtu. Haki hutafutwa, bahati haitafutwi, inafuata mtu. Bwana Yesu asifiwe. Inafuata mtu, na kila mtu hapa duniani ana bahati yake kupitia kwa njia mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisikize kwa makini hapa. Kila mwanadamu awaye yote yule, kuna njia fulani ambayo ni lazima kutatokea bahati yake. Namaanisha nini? Kila mtu hii dunia kabla afe lazima atapitia kipindi fulani kizuri, hata kama atapitia shida. Ikiwa umeanza dunia na maisha mabaya, lazima yatakudondoka upitie kipindi kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe vizuri hapa, hata wewe mwenyewe ushahidi. Kuna watu mpaka leo wanaishi kwa kujuta kwa sababu walikuja wakaangukiwa na bahati wakaipoteza. Bahati haifuatwi, inafuata mtu.
Ni kama nyota inaangukia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtu apitie kipindi fulani. Ndio maana mpaka leo ushawahi mtu akwambia, mimi kuna wakati nilikuwa vizuri sana, hata nilikuwa nalisha familia yangu yote, nilikuwa kila kitu nafanya, nilikuwa sisumbuliwi na mambo madogo madogo, lakini saa hii siko hivyo tena. Bwana Yesu asifiwe. Na nipata vile naongea hapa. Ushaisikia mtu kama wewe kwambia hivyo? Sasa nakufundisha hapa, bahati inakufuata na ni lazima katika mambo matatu duniani, kabla ufikie la tatu mauti, mpaka utapatwa na bahati, mpaka itakufuata. Aidha itakuja kazi nzuri uipate, asifiwe Yesu. Aidha itakuja upate kazi nzuri vizuri, ama uje uwe na biashara kubwa kwa kipindi fulani. Ikija inakuja na bahati huja, na tena ufikia wakati ikaondoka isipotumiwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bahati huja, bahati ni kama msingi wa maisha ya mtu mpaka vitukuu vyake. Ikiwa ikija kwake ataitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka, ndio maana nimesema unisikize makini hapa. Bahati ni msingi wa maisha yako mpaka vitukuu. Ikiwa itatumika vizuri, itabeba mpaka vitukuu, na ikiwa itatumika vibaya, itapeana shida kwa wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Na bahati inakuja kwa njia gani kwa mtu? Inakuja kwa neema tu. Bahati inakuja tu kwa neema. Ni kwa sababu gani? Haitafutwi, inafuata mtu. Kwa hivyo kuja kwako inakuja kwa njia ya neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa iwapo utaitumia vibaya, inapotea, inaenda, na inakuja kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Na bahati inapokuja kwa mtu alafu aitumie vibaya, ipotee. Ukitaka irudi, itarudi, lakini ni mpaka uamini, uchukue hatua ya kuamini Kristo, ndipo irejeshwe kwa neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ikija haiji kama vile venye ilikuwa mwanzo, inaweza ikakuja mara mbili zaidi kulingana na jinsi utakavyofanya nini, utakavyomrudia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha nini? Tunao mfano mzuri. Ayubu alipopokonywa kila kitu, alikuwa na mali, kila kitu anacho, lakini vikaenda. Vilipoenda, yeye bado alibaki na imani ya kumwamini Kristo, na aliamini Kristo mpaka mwisho. Na kupitia hatua ile ya kuamini, ile bahati ya utajiri ilirudishwa mara ngapi? Mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo inaweza ikawa ilipotea kwako, lakini ikiwa utaamini Kristo kwa viwango fulani, inarejeshwa mara mbili. Hii ndio maana unaona Ayubu kila siku baada ya siku mateso yalikuwa yanapanda viwango, mateso yalikuwa yanapanda hatua, mateso yalikuwa yanakuwa magumu, jumbe zinakuja kwake, aliambiwa angalau kaa na Mungu wako, zilikuwa zinakuja hatua baada ya hatua, lakini akatulia pale pale katika njia ya kuamini mpaka akasema, najua mtetezi wangu yu hai. Hiyo sasa ilihesabiwa haki, bahati yake ikarudishwa mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo ilivyo bahati, inakuja tu kwa mtu. Inaweza ikaja ni kwa kazi, ikija itumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha na nashauri, neno hili ni ushauri. Inakuja kwa wakati, ikija itumie. Kuna wazee mpaka leo wamekuwa wachawi kwa sababu alikuwa na bahati akaitumia vibaya. Sasa amebaki hana kitu vile alivyo. Sasa ananunua uchawi aroge wenzake ambao wanaendelea. Nami nilitumwa kwa watu kama hao hao. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa na uwezo ungetumia wakati huo ule ule, ukaupoteza. Sasa hivi vijana wanainuka unawaroga, au nitawainua kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo ilivyo bahati inakuja kwa mtu. Inaweza ikaja ukiwa kijana, inaweza ikaja hata uzeeni.
Nimesema bahati ni msingi, ikitumika vizuri inabeba mpaka wajukuu wako wote. Asifiwe Yesu. Kuna wazazi mpaka leo, kama si hapa ni kule nje, kuna wazazi mpaka leo washawailani watoto wao ya kwamba mwanangu mpatii pesa, mwanangu wewe hata hatui kitu, akamlani na hakuwahi msomesha, na alikuwa na pesa wakati huo, hakuwahi mtendea jambo lolote wakati ule. Mtoto ameng'ang'ana wewe na ipizedi ule mshahara anaopata angalau ajikimu kimaisha, ameshindwa kutumia mzazi, mzazi anatupa laana. Na huyo mzazi wakati akiwa na nguvu zake alikuwa na uwezo, lakini hakufanya kitu, akachezea bahati ikapita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii umri umeenda, imebaki nini? Kurushia watoto laana. Nashauri watu hapa, nafundisha watu, asifiwe Yesu. Sasa ndo kuna siku moja nilisema laana kama hizo Mungu nilimwambia nipe uwezo, zikija zikitupa kwa mtu na ng'oa anatupa. Asifiwe Yesu. Kwa sababu bahati ilikuja ikatumika vibaya. Labda ulikuwa na nguvu za kufanya vitu lakini hukufanya. Lakini usiogope na kufundisha hapa. Asifiwe Yesu. Naona wengine wameanza kuogopa, lakini nakufundisha neno hili msingi kusaidia kiroho mpaka kwa maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Bahati zipo na kuna kipindi kinakuja maisha yako yanakuwa vizuri. Yakiwa hivyo, Mungu akupe hekima ufanye jambo utakaloweza. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umeajiriwa, wazungu walisema kazi ni nini? Ni kama stepping stone ya kufanya nini? Kwenda mbele. Asifiwe Yesu. Kazi isiwe stepping stone ya kurudi nyuma. Inakuja kama bahati kwako, fanya. Kuna wakati bahati hubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndio naona kuna tabia moja ya watu wa kwetu huku kwetu wa Giriama. Wakati unapoangukia kazi nzuri, ana mke na watoto wawili, anapoangukia kazi nzuri, badala afanye jambo la kueleweka, anaoa bibi wapi? Wa pili. Alafu hapo hapo atafuta mpango wa kando na mpangishia kando, hao wawili hawajui. Siku akifutwa kazi anajifanya, oh, wewe ni mke wangu nakupenda, wewe ndio wangu wa kwanza, anarejelea wale wa kwanza, wale wengine amewazalisha, amewacha vile wateseke na watoto. Si hapa ni mahali kwa kukasirikia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bahati inakuja tu kama kwa mtu, na kila mtu hapa lazima utakumbana na bahati kama bado, na kuna wengine hapa walikumbana nazo wakazipoteza. Asifiwe Yesu. Injili ni chungu hii. Hebu mwangalie mwenzako. Naona ni chungu, mwambie. Asifiwe Yesu. Bahati inakuja kaa katika maisha. Nimesema ni kama nyota, utafuta mtu ikaja. Inaweza ikawa ni kwa kazi, inaweza ikawa ni kwa kuangukia mzungu. Na wewe ni Mwafrika, mzungu hakupenda tu, maana ilipangwa, imetafutwa, ikaja kwa hakupenda. Tumia hiyo time vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Si wote, wewe angalia amepita wangapi wewe mzungu hawafuata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha kuhusu bahati. Yatafuta mtu ni kama nyota, ikija itumie, inakuja kwa wakati na majira. Ikifika wakati na majira inaangukia mtu kaa. Inaweza ukawa umeapply hiyo kazi muda mrefu, lakini inapofika wakati wake inakuja kwako kaa. Bwana Yesu asifiwe. Bahati ni kitu ambacho hung'ang'ani, ukitafuti kinakuja chenyewe. Wewe unafanya kushtukizia ndio hii imekipata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo hapo hata mashetani pia nao wanapoona unaangukia hiyo bahati, huwa wanakubadilishia njia, uende na njia ambayo utaitumia vibaya. Na kuna wengi wamevamiwa na hizo maroho wakati wamepokea baraka, bahati imewaangukia, shetani akawatumia, yani mchawi akawahakikishia kwamba nitahakikisha hatafanya la maana. Bwana Yesu asifiwe. Akakupa roho ya uasherati, anakupatia roho ya ulevi, anakupatia mambo ambayo hata ukiambiwa na mtu mwingine huambiliki. Si wako watu namna hiyo. Wakati hakuna pesa haambiliki kabisa. Ukianza kumwongelesha kabla umalize alishakupiga juu kwa juu. Naamini hayuko hapa, pigie Yesu makofi. Hakuna hapa. Bwana Yesu asifiwe. Zikiisha ndio akili zinamkujia sasa. Na kuna mtu ana bahati, bahati inaweza kuja hata mara kadhaa kwako. Kaa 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 ikaja.
Kuna hata wengine huwa wanasema yule ana bahati yule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hafanyi la maana, lakini bahati anayo. Lakini kufanya la maana hafanyi. Hapa ndipo tunaona huwa kuna mtu anaitwa mchawi humiliki kwa mtu. Na nimetangulia kusema bahati ni kama nyota inakuja kwako hivyo. Na hapo ndipo nao wachawi huona kwamba huyo mtu ana bahati. Sasa tufanyeje? Tukimwachilia atajenga manyumba makubwa makubwa hapa kwa boma. Sasa wanakufanya usifanye ya sawa. Ushaiona mzee na pesa na anaacha watoto wake, hasomeshi watoto wake, anasomesha watoto wa nje na ana kazi kubwa. Hata tumesikia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si umesikia hapa pepo likisema hapa? Mchawi amefanya huyu mzee asomeshe watoto wengine wa kando. Mama wa watu wateseke na watoto wake. Mchawi. Na huyu mzee si kwamba ana kazi ndogo, ana kazi kubwa. Lakini sasa hapo ndipo unaona mchawi huona huyu mtu ana bahati. Sasa ngoja nimpe kufanya mama bosi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Na bahati nazidi kuendeleza kusema kwamba lazima itapata mtu kwa njia yoyote ile. Inaweza ikawa ni kwa kazi ndogo tu ikasababisha upate fedha nyingi zenyewe. Inaweza ikawa ni kwa jambo dogo tu, kulima ule mdogo tu, ikusababishe upate vitu vingi zaidi. Lakini ule wakati bahati imekuangukia, vile utakavyotumia inaweza iwe msingi wa kufaulisha maisha yako ama iwe msingi wa kuteseka kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu husema huwa na tabia ya conductor. Watu huwa na tabia ya conductor. Akiwa na pesa hivi, ameshuka kazini leo, kama hivi jioni, ana tabia ya kusema wacha tukule, kesho nitaingia kazini. Anazikula zote, maana anajua kesho gari iko, ataingia kazini. Siku ikifika gari ni mbovu, bado nini hapo? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wanaishi maisha hayo, maadamu niko kazini, wacha niponde mali, wacha nile. Amepata bahati kuitumia. Musa alipata bahati moja tu, akaambiwa na Mungu, unaonaje watu hawa? Hiyo bahati alikuwa anapimwa nayo na Mungu. Angejaribu kuongea vibaya tu, sidhani kama Mungu angemchukulia vipi. Aliambiwa, unaonaje watu hawa wamekuwa shingo ngumu sana, unaonaje ni wamalize alafu wewe nikufanye kwa mtu mkubwa. Asifiwe Yesu. Mshasoma mahali aliambiwa na Mungu, unaonaje watu vichwa ngumu, unaonaje ni waue hapa jangwani, alafu wewe nikufanye kuwa mtu mkubwa zaidi. Kama ni wewe ungesemaje pale kazini kwenu, yule mwenye kampuni akufuate akwambie, unaonaje hawa watu hii section hii hawatoi mali hapa, unaonaje nikawafuta nikakuweka wewe chief supervisor? Ukiambiwa hivyo utasemaje? Hapa nadhani kuna mtu anasema fukuza, fukuza huyu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliambiwa hivyo, unaonaje niue hao watu? Na hata wewe unaweza ukafikia mahali kama hapo. Na hapa ni mtihani, si mahali padogo hapa. Si hata hapa kuna watu washaenda kwa bwana mkubwa, uonaje nimtoe yule pale nikuweke wewe pale? Maana siupendi yule mama yule. Na wewe ukasema mtoe. Akatolewa mama wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine washaambiwa unaonaje yule mtu nimchukue operator, ukasemaje usimchukue? Si mzuri yule mtu. Hata mtu watu hana lolote. Ukamwekelea jiwe asiende kwa operator. Asifiwe Yesu. Injili ni chungu, upatie high five mwenzako. Sasa Musa akaambiwa, unaonaje niue hawa watu hapa alafu nikufanya kuwa mtu mkubwa? Musa akasema, watu watasemaje? Wale wa Misri watasemaje? Watasema uliwatoa kule kwa mkono wa nguvu zote, alafu uje waue hapa jangwani. Heri unimalize mimi, tajulikana nimechaguliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akamchallenge Mungu. Mungu akasema, akaona ameongea point. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu ameongea point. Hiyo ndio maana unaona Mungu aliamini Musa mpaka alipofanya hasira pale, hakuna mwanadamu alizika Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna bahati inakuja, inaweza ikaja kama mtihani tu.
Lakini vile utakavyoamua, vile utakavyoitumia ikaharibu kila kitu, ama vile utakavyoitumia ikasababisha mpaka wajukuu wako wote wakaishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nimefanya kampuni moja ya chumvi kule Marereni, ndio nilikatwa hii kidole na mashine hii, nilikatwa wakati nikifanya pale kama operator wa mashine. Kuna jamaa alikuwa anasaga, yani analima kule kwa kando kando ya bahari Indian Ocean kule, wakitengeneza zile maziwa za chumvi, zile maziwa za chumvi, ili ndio waweke maji watege hiyo chumvi hapo. Sasa kabla hapo huwa kuna manyasi manyasi wanasaga na tingatinga. Dereva mmoja alikuwa ameajiriwa pale. Sasa kule mahali kulikuwa na wale watu, wale maadui walikuwa wanaitwa mashifta. Mliwahi kuwasikia wale mashifta walikuwa wanavamia kule. Sasa hiyo wametokomea, wameenda mpaka kule ile msitu kule Mpeketoni. Lakini walikuwa hapa karibu hapa Marereni. Sasa ilikuwa pesa ile kampuni zinaendelea kule, ikawa pesa za wafanyaji kazi zikienda kule zilikuwa zinapelekwa kwenye visanduku visanduku na zinapelekwa na escorts zinaenda. Na wakifika kule, kwa sababu ilikuwa kampuni zinavamiwa kila mara kwa mara, ikafikia mahali ikawa zile pesa zikienda, wale Wahindi walikuwa wanazichukua usiku wa manane, wanaenda wanazichimbia mahali kama kisanduku, wanazificha hapo. Sasa wakati mmoja wakaenda wakazificha hapo, waliporudi huo usiku ukanyesha mvua kali, maji ikapita hivi, wakasahau ni mahali gani wamezika hizo pesa, atafuta wakachoka. Mzee mmoja huyu na tingatinga lake akapewa hiyo sehemu asage hapo. Sasa huwa unatoka nje ya kampuni unaingia kule Marereni, uende ukapenya kule, shamba liko nje na kampuni, kampuni iko huku. Sasa yeye akatoka na tingatinga lake akaenda nje kwa barabara, akaenda akaingia kwa shamba, akasaga vizuri kule, mwisho akaenda akatipua kile kisanduku cha pesa, kikatoka juu. Kaangalia hili bati na nini, bati gumu sana. Akapita tena akalishekua pale na ile majembe yake, akalinua juu, alafu akashuka akalichukua, naangalia limefungwa na kufuli na ni chuma ile stainless kabisa, ile chuma ambayo haishiki rust. Akaichukua, akawa kuna nyundo yake, akapiga ile kufuli mpaka ikafunguka. Alipofungua ndani na mabunda mabunda ya pesa mengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ile bwana akayachukua, akaenda nayo mpaka pale ndani kwa kampuni, akaenda akamwambia Muhindi, nimeziokota kule. Yule Muhindi ambaye alimwambia, yule Muhindi alikuwa ni mgeni mgeni, hana muda mrefu hapo, ambaye alikuwa ashafanya kusikia hizo story, lakini hakuwa, maana ni mgeni mgeni, alikuwa hajafika wakati huo. Sasa alipoenda kuambiwa, yule Muhindi akamwambia, alikuwa ni mkubwa, general manager. Yule Muhindi akamwambia yule Charo, akamwambia Charo, leta hapa. Akazichukua, alafu akasema hii ni jinga yake itakufa masikini. Bwana Yesu asifiwe. Asema jinga jinga yake itakufa masikini Charo. Akazichukua akaenda nazo. Charo akaendelea kuchukua tingatinga, akamwambia tafadhali regesha tingatinga ndani. Akaregesha tingatinga ndani. Mpaka leo alikuja akafutwa kwa vile vile alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekupa mfano, na si mfano, ni kitu kilitendeka nikiwa huko huko. Tumefanya kazi pale kwa miaka kama 4 hivi. Nilikuwa nikitazama huyo bwana anaitwa Chana, sema kama ni ungesema ungeziregesha kwa muhindi ama unge nimeibua maswali hapo. Swali gani?
Sasa ungekuwa wewe mfano umepata zile pesa wakati uko huko ungefanyaje?
Wakati nimepata hizo pesa mimi ni pastor.
Kabla hujakuwa pastor.
Oh.
Sasa huo wakati uko huko ungezipata wewe mfano ungefanyaje?
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimeuliza kama ni wewe ungefanyaje? Nafundisha kuhusu vile bahati huangukia mtu, alafu vile utakavyoweza kuitumia. Nafikiri umenipata vizuri hapo. Vile utakavyoweza kuitumia, huangukia mtu, lakini vile utakavyoweza kuitumia. Hili swali kwa kuuliza kama ni wewe ungefanyaje, sasa hata jibu uko nalo. Si ni nje ya kampuni kule? Kama ni wewe usingeenda nazo huko. Na ile sawa ni nini? Hata hao wenyewe walisahau miaka.
Bwana Yesu asifiwe. Walisahau miaka, hata mwenye alimuongelesha hakuwa wakati huo. Hata hao wenye walikuwa wamefanya hivyo walikuwa wamekufa, amebaki huyo muhindi hapo. Kama ni wewe ungefanyaje? Una haki ya kuenda nazo, hujaiba, umezipata kule kwa shamba. Ukatumie vizuri, pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ndivyo bahati hufuata mtu. Huyu aliangukia hivyo amebaki charo mpaka leo, nyumba ni ya udongo mpaka leo, lakini ilikuja kwake hivyo, ilikuja kwake, lakini sasa sijui ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo nasema bahati hufuata mtu. Bwana Yesu asifiwe. Niende ndani zaidi, niingie niongee deep zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikaja ukiwa mama, inaweza ikaja ukiwa mzee, inaweza ikaja ukiwa kijana. Kuna wacha niongee upande wa vijana. Kuna inaweza ikaja upande wa kijana. Huu umri wetu wa vijana huu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati msichana akianza, ama wacha nikupatie tu mfano ndio utanielewa vizuri. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia wakati sijakuwa pastor. Akanambia, pastor, mimi naona wakati huo sijakuwa pastor, akanambia, ndugu, ulimwombea mtu fulani akatendewa, naomba nami unisaidie na maombi. Yeye amenizidi na miaka, wadogo zake mpaka washamaliza, washazaa, washamaliza kusomesha, hajawahi pata ubafu wake. Akanambia naomba unisaidie na maombi. Nikamwambia wacha tuombe pamoja. Wakati tukiendelea kuomba, kuna ndoto nilikuja nikafunuliwa kwa katika rohoni, alafu nikaja nikamwelezea. Nikamwambia nilionyeshwa hii ndoto hii. Akaniambia hii ndoto inamaanisha nini? Nikamwambia kuna wakati watu walikuwa wanakufuata ukawa unawakataa. Wakati fulani kule, asifiwe Yesu, walikuwa wanakufuata ukawa unawakataa. Ukawakataa, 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 mbingu ikaja ikastoa. Sasa unapitia kipindi ufuatwi tena. Hebu niambie kama ni kweli. Akaniambia hata wengine niliwahi kuwatukana sasa. Maana nilikuwa rohoni hata sitaki ujinga ujinga kabisa. Nikamwambia ilikuwa ule wakati wameachiliwa waje, ukutambua wakati wa kujiliwa kwako ukawatukana. Asifiwe Yesu. Umepata ufunuo. Kuna wakati kuna mambo yanakuja kuwa rahisi, huyaiti, yanakuja kama kini huo wakati. Ndio maana maandiko ya Daudi yakamwambia Bwana, Mungu nisaidie ili nipate kujua siku ya kujiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unajiliwa ufahamu. Utakapokosa ufahamu, unachukua ile neema imekuja unaipiga teke neno. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikaja ukiwa mama, ikaja ukiwa mzee, ikaja hiyo bahati kwako. Sasa nikamwambia hiyo ndoto, akaniambia na mimi ni kweli nilikosea. Na niliwahi tukana watu walikuja wa magari nikawaregesha. Wakaja mwingine hata wa mwisho alikuja na baiskeli. Nikamwambia kwanza wewe si type yangu. Si kuna vile wanangu wakina waambia wavulana hivyo. Anaangalia mvulana kutoka juu mpaka chini. Kuna wakati nikiwa kijana niliwahi enda kutazama na dada. Akanitazama wakati nimemuongelesha maneno, akaniangalia kutoka hapa mpaka chini. Hakika nilipoenda nyumbani nilinunua kioo kajiangalia, kwani niko na shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Maana hakunijibu kitu, aliniangalia tu. Alafu akanisoma. Kasema pengine kuna mahali Mungu alikosea, kuja kaangalia. Asifiwe Yesu. Akaniambia kweli niliwahi tukana watu. Niliwahi. Hata kuna mmoja alitamkia akaniambia, kwani mimi pengine kuna mahali nilikosea? Anasema wewe kwanza nilimsonya na nilikuwa nimevaa viatu za juu juu, nikatembea kwa nikaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sasa hiyo kuna ilikuwa imekuja wakati ule ule. Hilo wingu ulipitishwa usilitambue. Na kuna watu mpaka leo washai kupitishwa wingu kama hilo. Shetani hawezi kuzuia baraka za Mungu zisije kwako. Hawezi. Lakini kukusababisha usizifikie anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Ama akupitishe na njia ambayo si. Anakupitisha yeye. Asifiwe Yesu.
Ama naongea na kijana mmoja ashaikata watu hapa. Asifiwe Yesu. Si wote wanakuja kwako ni adui, wengine wametumwa. Ndio maana maandiko yanasema jifunze kukaribisha, maana wengine walikaribisha nani? Malaika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wakati unakuja hivyo. Kuna mama wengine hapa wanaishi kwa ndoa kwa shida na uchungu na kujuta, kwa sababu alikatalia kijana jamaa fulani kule akiwa msichana, akaja akakubalia jamaa mwingine, alafu amekuja anajipata kwa ndoa anateseka, yule aliyemkatalia wakati ule anamuona ako vizuri. Sasa anasema afadhali ningeolewa na yule kule, na sasa hivi kwa ndoa tayari hakuna kutoka, ni hapo hapo. Asifiwe Yesu. Si wako hapa hapa. Anajuta, anaambia hakuna gari na nilimkataa yule, huyu naye hata biskeli hana. Hey. Wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Inakuja hiyo bahati. Nimepata mtu mmoja alisema, Mungu naomba nikuone, yeye na bwanake. Yesu naomba ni unitembelee, angalau nikuone. Mungu akasema nitakuja kesho saa 10. Nilipofika kesho saa 10 akasema Roho Mungu amenihimiza kwamba ameninenea kwamba atatutembelea. Asafisha rumu na tenzi vizuri. Kama vizuri kwa nyumba. Anasubiri kutembelewa na mbingu hiyo siku ya kesho. Aliposubiri hapo, yule aliyekuja hapo ni mzee, ananuka hapo kule harufu inasikia huko. Ndio akakuja hapo hiyo hiyo saa 10. Mzee akaja akaa mpaka hapo. Akasema nisaidie na maji. Kabla afike hapo anaambia shishi shishi huko, simama hapo hapo. Mimi mwenyewe nimefuta futa hapa, unakuja na uchafu huko huko. Akasema basi nisaidie tu na maji angalau. Akasema haya, simama hapo. Akaenda akachukua kifuvu cha nazi akachota maji akapelekea akampatia. Akanywa mzee wa watu nywele nyeupe, akamaliza akashika njia akaenda. Mama akarudi kwa nyumba. Aliposubiri imefika saa 11:30 akaanza kumwomba Mungu, Mungu mbona hujanijibu? Sauti ya mbingu ikamwambia, si nimekuja. Ilipofika saa 10 alipomaliza maombi akafikiria, nani amekuja hapa? Hakuna mtu mwingine amekuja, ni yule babu mchafu. Akaanza kutokwa na machozi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo mbingu ni fumbo. Mambo ya Mungu ni fumbo, yanakuja kama fumbo kwako. Ukiwa na hekima rohoni utayafumbua. Ibrahimu aliona watu wamekaa kwenye mti, na kwa sababu alikuwa na hekima akatambua wale ni malaika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akajua wale ni malaika wa Mungu. Vile alivyowapokea nao akasema hakika nimfiche nini Ibrahimu? Akamwelezea kile ambacho alikuwa ametumwa kwenda kukifanya kule Sodoma, maana alikuwa amewakaribisha vizuri. Ndipo walipomwelezea, Ibrahimu alianza kuombea ndugu yake kule. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo kuna mambo ya mbingu inakuja kama fumbo, inakuja kama bahati. Wewe umekuja hapa ni bahati imekuangukia, bado hujaiona. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akaja mpaka mtumishi wa Mungu kwako, lakini amekuja kama bahati. Kuna mmoja akanambia, Reverend mmoja, sitaki nimtaje. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunachukua hizi clip hapa. Kuna Reverend mmoja akatamka maneno, akasema kwamba alifuata mtu wangu wa karibu zaidi, akamwambia mimi naomba Mungu anisamehe. Akaulizwa kwa nini? Akasema nilikuwa nafikiria kwa akili zangu, kumbe yule mtu wako alikuwa ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Nilimfikiri, kumbe alikuwa ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Laiti ningemtambua, sijui ingekuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Akapakia hapo, hakuendelea. Akaja akatamka lingine akasema, laiti ningemtambua akamwachia hilo kanisa angeliweza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na mtu hapo akawa ni mtu mkubwa katika maishani mwako na amekuja kama rafiki yako, lakini usimtambue. Bahati inakuja, lakini utakavyoweza kuitambua inaenda mpaka kwa uzao wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, umepitwa na bahati ngapi? Nafundisha jambo hili, nafundisha jambo hili uliweze, na naamini naongea na moyo wako. Chansi ngapi zimekupita? Zimekuja hivi zikakupita. Bwana Yesu asifiwe. Nakufundisha na nitakupatia suluhisho, usiogope. Lakini nakufundisha bahati ilivyo inakuja kwa mtu hivi.
Sasa hapa ndipo tunakuja kwamba ukiwa Mkristo unastahili muombe Mungu uwe rohoni, utambue ni majira gani haya. Maana kuna wakati wa kiangazi na kuna wakati wa mvua na kuna wakati wa baridi na kuna wakati wa joto. Hizo nyakati zote mbingu hutembea. Maandiko yanasema Mungu alipomuumba Adamu, mwanadamu, alikuwa na time anatembea kwenye shamba la Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mtu hujiliwa na mbingu. Sasa ni mwanadamu ajue. Unaweza ukajiliwa kwa biashara ndogo, lakini uone unauza vizuri sana. Tafuta jambo la maana ufanye, ujengee msingi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nakipata kweli? Namba 3 ambayo ni ya mwisho. Nimesema naongea kuhusu haki, bahati na neema. Namba 3 naongea kuhusu neema. Najua umeanza kuchambua moyo wako na maisha yako. Bahati ngapi zimekupita? Ni nyakati, ni chance gani zimekupita? Kuna chance ambazo ulikuwa na uwezo wa kufanya kitu haukufanya, na hata wakati huo haukuaminika. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na nafasi kabisa ya kufanya kitu haukufanya. Ulikuwa na chance ya kuingiza mtu kazini haukufanya. Mimi ninaongea hivi nikiwa mfano uzuri, mamangu mzazi yuko hapa. Babangu alikuwa na chance nzuri tena kubwa sana, lakini hakuwahi nipeleka college yote. Sishawahi washuhudia hapa. Afadhali mamangu aliwahi kunibeba, aliwahi kunisupport kwa jambo lolote lile. Lakini baba alikuwa na uwezo mkubwa kuliko mamangu, lakini hakuweza kunifanyia lolote. Lakini mama alikuwa na maono kujua mwanangu. Nilipoenda kuanza kozi ya stima alinisaidia. Alikuwa na nafasi kubwa, mpaka garage alikuwa nayo. Hapo kwa garage alikuwa anafundisha watu kazi ile ya ufundi, lakini hakuwahi nichukua mimi wala hata mtoto mamangu mzazi mwingine, ndugu yangu namaanisha, hata mmoja. Lakini wakando aliwachukua akawaweka hapo. Naongea na maisha yangu na mtu hapa. Kuna mtu unapata mpaka chance ya kuweka mtu hapo na hautaweka. Hiyo nafasi umepewa. Kama mwingine aliambiwa, alikuwa ni askari, akaambiwa nipatie kijana wa kwenu, tumekupatia nafasi, tuletee kijana wa kwenu. Akaenda akachukua mtu mwingine wa kando, akaacha wa kwao. Wakati amefutwa kazi sasa yuko nyumbani, anafuata wale wasiojiweza, nisaidieni. Ndio alikuwa na chance ya kuwapeleka polisi. Asifiwe Yesu. Tunaona injili ni chungu. Tukisema hatukuchangii utasemaje? Asifiwe Yesu. Alikuwa na chance lakini hakuweza kuitumia. Inakuja kwako, inakuja kwako. Haya, tuongee kuhusu neema. Neema ni nini? Jambo la kwanza, neema ni upendeleo ambao hatukustahili kupewa. Neema ni upendeleo ambao hatukustahili kupewa, lakini tukapewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Na tulipewa kwa alivyopenda yeye Mungu, kwa sababu ni upendeleo. Neno upendeleo, tunaona hapo kuna neno upendo, na neema inakuja kupitia kwa upendo. Kitabu cha Yohana 3:16. Kitabu hicho kinatueleza vizuri kuhusu jinsi upendeleo ulivyo, na kila mmoja anakijua. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Alianza kuupenda ulimwengu kwanza, ndio akafanya nini? Akamtoa mwanawe wa pekee. Aliupenda ndio akatoa. Asingependa asingetoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neema inakuja kwa upendeleo tu peke yake. Yaani Mungu kutupenda sisi ndio sasa akamtoa mwanawe wa pekee. Hii ni sawa sawa na nini? Mvulana akipenda dada mpaka atalipe nini? Mahari. Asifiwe Yesu. Si mpaka ulipe mahari. Unapenda ndio unaenda kutoa. Kutoa ndio uruhusiwe enda. Amini ni kidogo ama hujalipiwa hapa. Asifiwe Yesu. Alipenda ulimwengu ndipo akaweza kumtoa mwanawe wa pekee. Na neema huja kwa wakati na makusudi. Neema. Neema hii inayoongea Ni ya kukupatia, naiongea kukupatia suluhisho yale nimetangulia kuongea. Neema inakuja kwa malengo na kusudi. Wakati mtu amepoteza bahati, nisikize vizuri hapo. Wakati mtu amepata bahati na ishapotea, ametumia vibaya ikaenda, akimrudia Mungu, ile bahati inarudishwa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Akimrudia Yesu Kristo, Yesu Kristo anarejesha hiyo bahati kwa njia ya upendeleo yeye mwenyewe. Kwa hivyo ukiwa uko hapa na pengine ulipoteza bahati na unaamini Kristo, unaenda kurejeshewa hiyo bahati tena mara nyingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Neema ilikuja kuleta suluhisho ya mtu ambaye amekosa haki na mtu ambaye amepoteza bahati. Inaleta suluhisho. Hivyo usione kwamba mimi nilipoteza kitu fulani. Asifiwe Yesu. Usione kwamba mimi najuta laiti ningeamua kule. Hapana. Kwa sababu umemwamini Kristo. Sasa Kristo anarudisha hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema neema inakuja kwa malengo na makusudi. Na ikija kwako hiyo neema nayo itumie vizuri, maana neema hubadilika. Asifiwe Yesu. Seti inaondoka ni ya milele, lakini hubadilika. Kuna siku moja, kabla niongee hiyo, neema ikibadilika inaweza ikakugharimu mpaka itakugharimisha ikija. Yaani ikiondoka huwa haiondoki, lakini inabadilika. Na ikibadilika sasa kuipata inakugharimu. Ngoja nikupatie mfano hapa. Kuna wakati mmoja nilikuwa tuna maombi mahali fulani. Kila siku jioni tunaomba. Tunaomba hapo. Tunaomba hapo. Nikiwa pastor hapa makaratasi. Nikiwa tunaendelea na maombi hapo. Tunaombea mtumishi wa Mungu apone. Na kupitia kule kuombea yule mtumishi wa Mungu apone, hapo hapo nikawa ninaombea watu, maana ni neema Mungu alinipatia. Nikawa siwezi maliza mpaka niombee hitaji la watu. Kulikuwa na washirika wa hilo kanisa. Nilipoanza kuombea watu, miujiza ikaanza kufanyika. Walikuja mpaka bosi wa shirika wa hapo. Ikawa tunakutana Monday mpaka Friday hapo. Lilijaa hilo kanisa, tunakutana usiku saa 1 mpaka saa 4. Ilifikia mahali lilijaa karibia lifike kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofikia hapo, yule mtumishi wa Mungu alipopona akawa vizuri, lakini akawa hawezi kuja bado. Kaja kutokea, kukawa kabla ya kutokea maneno maneno hivi, mimi nikaonyeshwa ndoto ambayo ilikuwa inanionyesha kitu kinakuja kule mbeleni. Nikaonyeshwa kuna mtu kule kwa ndoto, nilifuatwa na mtu akanielezea haya, akiwa ni kitu nakiona kwa macho kwa kile ananionyesha, lakini yeye ananielezea. Akaniambia kuna mtu alikuwa na shamba, na hilo shamba lilikuwa ni lake mwenyewe, na ndani ya hilo shamba lilikuwa na dhahabu, lakini hakujua. Akaja akaliuza hilo shamba. Alipoliuza yule mwenye aliyenunua ile shamba akaja akajua kwamba ndani ya shamba lake kuna dhahabu. Sasa akaliweka fence, akatengeneza mlango wa mbele na kule nyuma. Sasa kazi yake ni kuja anachimba dhahabu, anatoka na mlango ule unafungwa, anaenda na pale ameweka walinzi na kuku wako hapo. Sasa yule mwenye aliuza hilo shamba akaja akajua ya kwamba kumbe lile shamba nililoliuza lilikuwa na dhahabu. Sasa akaamua anategea tegea, ikiwa hakuna mtu pale, anaenda na yeye anachimba dhahabu, anaenda anauza. Siku moja yule mwenye aliyeuziwa akaja akajua kwamba yule mwenye shamba huja akichimba dhahabu hapo. Sasa akaanza kuniuliza kule kwa ndoto, kama ni wewe ungefanyaje? Kule kwa ndoto kabla nimjibu nikaamka. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndoto nikaihifadhi, maana ilikuwa ni nzito. Nilipohifadhi, baada ya siku kama 3-4, pale kwa yale maombi kukaanza maneno, yule mwingine ana swali, na nilikuwa nimekwisha kuambia ikiwa kuna yeyote anaweza kuongoza yale maombi aweze kuongoza, kwa sababu kile kitu kilichofanyika hapo kabla kifanyike nilikuwa nimeonyeshwa ya kwamba kuna kitu kibaya kinakuja, na watu wakapuuzia. Kilipotendeka ndo akasema wewe ndio utaongoza maombi, maana wewe ndio ulifunuliwa. Ikabidi nifae kuongoza yale maombi. Sasa wakati yule mwenye alikuwa nimemuonyesha sasa amepona, sasa ibada inaenda, ni deliverance inaenda vizuri. Sasa ukatokezea maneno kwamba hapa kilo moja naongoze, kilo moja naongoze, ikawa kuna habari zinaenda zikipelekwa kule juu juu kule, ndio nikaja nikafunuliwa, ndio nikaja nikaelezea hii ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndoto ikawa inaniambia kwamba kuna Watu wamefungukiwa na neema hapa, lakini wanaidharau, hawajui ndani kuna nini. Ile ndoto ilikuwa inamaanisha, si hata wewe ushapata ufunuo wa hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nikaja nikajizuia mpaka mwisho, nikaja nikawa na ujasiri, nikasema kwamba ninaelezea ndoto hii, nikaongea hiyo ndoto hapo, alafu nikamwambia neema huja na kuna wakati hubadilika, ikibadilika itakuja wagharimu. Bwana Yesu asifiwe. Mama Agnes, ulisikia mtu mmoja akiongea ni jana manini, akinikumbusha mambo haya ambayo niliongea. Alikuwa hapo huyo kijana, nikiongea akasema, unakumbuka mtumishi uliongea kitu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikamwambia kuna neema huja na ikija ni ya milele, lakini hubadilika, na ikibadilika mpaka utaigharimu. Kuna kitu mnakidharau leo, kesho mtakuja kitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndoto mpaka leo hawa watu washai kuja pona hapa, na mwingine alikuja akaketi hapa akapona kwa madhabahu bila kuombewa. Wengine walikuwa wanataka kufa wakaja wakaponywa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio unaiona vile ambavyo naongea hapa ya kwamba neema huja na ikabadilika. Sasa unaona hawa hutumia fea wakaja wakatafuta ili kuweza kupata kufanya nini? Kupona. Lakini wakati ule ilipokuwa karibu na wao hawakuitambua, ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hifadhi hiyo point. Elisha alipewa nafasi, alikuwa na neema ya kuwa na mtumishi mkubwa wa Mungu, lakini akapewa neema ya kumtambua. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na Elia hapo, alimchunguza akamjua huyu mtu si mtu wa kawaida. Alikuwa na neema ya kukaa na mtu ambaye si wa kawaida, mtu ambaye alikuwa amehesabiwa na mbingu hata zikwa duniani. Alipata time ya kuwa na yeye karibu hivi, wakikimbizwa wote pamoja. Sijui kama ilikuwa ni ombi la moyo wake ama nini, lakini alipoambiwa mtumishi wako anaenda kuchukuliwa pale mbele, omba lolote, alisema naomba roho yako mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Alitumia vizuri hiyo neema, si ndio? Aliomba kitu kizuri, aliambiwa umeomba kitu kigumu, lakini utakaponiona nikipanda utachukua. Lakini nataka ujue kwamba kwa nini aliomba roho mara mbili? Alitambua neema. Asifiwe Yesu. Alitambua neema. Kuna mahali hapa Yesu aliongea maneno. Kuna mahali Yesu aliongea maneno akasema kwamba heri ninyi mliojaliwa kuona mambo haya ambao manabii wa kale walifichwa hawakuweza kuyaona. Kwa nini Yesu aliongea maneno hayo na wanafunzi? Alikuwa anamaanisha neno, ona hili neno heri. Heri ni sawa na bahati. Mtu akwambia una heri wewe, kwamba una bahati wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni sawa sawa na kusema una neema wewe. Anasema una heri nyinyi mliojaliwa kuona mambo haya ambao manabii na wafalme walifichwa. Yaani alikuwa anaambia wanafunzi kwamba mumeona mwana wa Mungu live hivi. Tunaishi sote, tunalala sote, tunakula sote live. Asifiwe Yesu. Yaani walikuwa wamefungukiwa na hiyo neema ya kukaa na Yesu Kristo hapo. Mpaka kama ni kufunga walikuwa hawafungi. Ndio maana Mafarisayo wakamuuliza Yesu, mbona wewe wale wanafunzi wa Yohana walikuwa wanafunga na kuomba, mbona hawa kila siku ni mabakuli wanakula tu? Yesu akamwambia, utamwambiaje aliyealikwa harusini afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Utamwambiaje ambaye aliyealikwa harusini afunge wakati bwana harusi pamoja naye? Atafungaje ni pamoja na Yesu? Utafute nani na karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Akawajibu hivyo kwa sababu alijaliwa neema. Neema inakuja kusuluhisha. Nami leo katika pointi hii nataka nikwambia kwamba umekutanishwa hapa kwa sababu aidha kuna mambo yalipotezwa kwako, aidha kuna mchawi amekuhangaisha kwa maisha yako, aidha kuna mchawi aliharibu kizazi chako, aidha kuna mchawi aliharibu ujana wako. Umekutanishwa hapa kwa neema ya Mwenyezi Mungu, urudishiwe ile ambayo hakuna kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Neema ilikuja isuluhishe yale ambayo ilishindikana. Ilikuja kwa upendeleo, haukustahili wewe, lakini mbingu iliona unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu iliona. Huenda ikawa Umepewa neema pengine ni ya kipawa fulani ikazimwa, si kwamba wewe ulipenda. Mbingu iliona unafaa kupokea kile kipawa, lakini wakakizima. Kama usiku wa leo nilikuwa naonyesha kuna watu hapa walikuwa na huduma alafu ikazima hiyo huduma. Alikuwa na macho watenda kazi yakazimwa. Leo nayafungua hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo neema ipo kwa sababu ya kusuluhisha yale ambayo yameshindikana. Mchawi akikuroga unaponywa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa ikija kwetu tunaponywa kwa neema. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo hizi nyakati tunaziishi, tunaishi nyakati za neema, ila nitufikie wakati wa hatua ya kuamini tu. Simama na miguu yako. Neema ilikuja ili iwapo mtu alipoteza jambo asijute kwa nini nimepoteza. Asijute, asilie. Usijitie kitanzi kwa sababu ulipoteza kitu, hapana. Madamu umeokoka, neema inastahili kurejeshewa. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme hapana nilipoteza. Usiseme hapana, sioni kama umri huu unaweza fanikiwa kitu. Sara alipata mtoto akiwa miaka imeenda, hali zimepotea, alipata kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme nimeapply kazi mpaka nimechoka sipati. Hapana. Kule ndio ulikuwa upati, hapa utapata katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yanaenda kutendeka kwa neema na kutangazia neema ambayo inapiga wachawi na kuangusha wachawi na kutujilia katika njia kutujibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukaamini Mungu, kwa sababu hata kwa ibada zetu hapa tunaponywa kwa neema. Neema ni inakuja inafanya kazi katika njia ambayo hautang'ang'ana. Hiyo neema inafanya kazi. Hivyo nami na kushauri ya kwamba using'ang'ane, wacha neema ya Mungu ikubebe. Wacha neema ya madhabahu hii ikubebe kwa maisha yako. Ikiwa umeishi kwa kuteseka, kwa kung'ang'ana, yani unaenda kana kwamba unajaribu kwenda hauendi. Amini Mungu, neema ilikuja ili ya kwamba ubebwe na hiyo neema na uende mbele, usirudi reverse. Mungu ni wa neema. Mungu ni wa neema. Nimekufundisha haya yote na kukutia moyo na kukupatia uwazi ya kwamba usiwahi juta kwa nini ulipoteza kitu. No. Madamu unamkiri Yesu Kristo, zinastahili zirudi hizo. Ni haki yako irudi. Na hairudi kwa njia ya nguvu zako, zinarudi kwa neema. Hata kama mtu alinyakua nyota yako, hata kama mtu alizima mipango yako akaiharibu, lakini neema ilikuja kuamsha mipango, kumfanya mtu ambaye alikuwa anaonekana ni kana kwamba ni tambara ambalo ni bovu. Neema humfanya mtu kuwa mtu. Naomba neema ya Mungu ikufanye kuwa mtu. Tunapoingia katika maombi, fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Ondoka kwenye mazingira fulani ya kuona kwamba sasa mahali imefikia naona tosha, siwezi fanikiwa. Ondoka kwenye anga hii, kwa sababu unaenda kufanikiwa kwa neema. Unaenda kupata mtoto kwa neema. Unaenda kupata ubavu wako kwa neema. Unaenda kufunguliwa ndoa yako kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Usitazame wale wachawi wanaokuroga. Si kitu mbele za Mungu hao. Neema inaposhuka haibakisha hata mchawi. Hiyo huwa mchawi alafu hakupa hitaji lako. Hivyo usichoke kuingia katika maombi. Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako. Baba twanyenyekea, Bwana Yesu. Twanyenyekea chini ya miguu yako. Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako. Baba twanyenyekea, Bwana Yesu.
Yako Baba twanyenyekea, Bwana Yesu,
Twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea,
Bwana Yesu, twanyenyekea,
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 twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea,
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 twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea,
twanyenyekea, Baba, twanyenyekea,
twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea,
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 twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea,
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 twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea,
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 twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea,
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 twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea,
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 twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea.
Yale nisiyoweza Bwana, wewe unaweza.
Siyaweza Bwana, anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana, wewe unaweza.
Siyaweza Bwana, anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana, wewe unaweza.
Siyaweza Bwana, anaweza.
Yale yamenishinda Bwana, wewe unaweza Baba.
Siyaweza Bwana, anaweza.
Yale yamenishinda Bwana, wewe unaweza Baba.
Siyaweza Bwana, anaweza.
Yale yamenishinda mawazo, wewe unaweza.
Siyaweza Bwana, anaweza.
Yale yamenishinda akili zangu, wewe unaweza.
Siyaweza Bwana, anaweza.
Yale yamenishinda na moyo wangu, wewe unaweza.
Siyaweza Bwana,
Yesu wangu, yale yamenishinda fahamu zangu, wewe unaweza. Unaweza Bwana.
Anaweza.
Tembea, tembea Baba, tembea nikuone Baba.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea nikuone Baba.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Baba tembea kwa maisha yangu Baba, tembea nikuone Baba.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Oh, tembea, tembea Baba, tembea nikuone Baba.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Wanaheri wamtumainio Bwana.
Yesu.
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtegemeao Bwana Yesu.
Wamtegemeao Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtegemeao Bwana Yesu.
Wamtegemeao Bwana, heri wamtegemeao Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana Baba.
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Watapata baraka ya Yesu.
Watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka.
Achilia tu moyo wako mbele za Mungu aliye hai. Aliye na Yesu hajapoteza chochote kile. Yesu akamwambia wanafunzi ya kwamba aliyeacha vyote kwa ajili yangu atavipata. Chochote ulichoacha, chochote ambacho ulikiacha, kwa Yesu kuna neema ya kupata vyote.